Laiti kama ningejua, ama laiti ningejua.
Wananiita Abi Mastori hapa. Ni msimulizi wako wa kipindi pendwa kabisa cha Laiti Kama Ningejua, ama Laiti Kama Ningejua ndio kipindi chako ambacho sasa hivi kiko hewani. Hii ni sehemu yako ya 10, ndio tunakwenda katika final kabisa. Kama ndio unaisikiliza hii, tafuta zile kuanzia namba 1 na kukumbusha vile vile usisahau kushare, kusubscribe na kucomment pale na kuangalia Abi Mastori. Andika Abi Mastori simulizi, ndipo utapopata simulizi zako hizi pendwa. Ndio habari ya mjini kwa sasa. Tuliishia kwamba pale sasa kwamba kijana ndio amechungulia dirishani na ndipo alipowaona wale vijana. Wale vijana waliongea kwa kujitamba sana. Kumbe kipindi hicho kijana Justin ndipo hapo aliwapigia simu maaskari, kwa sababu namba za maaskari alikuwa nazo za wale ambao waliokuwa wanamuoji kusema kwamba sasa nimevamiwa na wale majambazi niliowaambieni. Kumbe katika kundi hilo ambalo waliovamia kuna wengi anawajua, wengine wafanyakazi wenzake pale kazini walikuwa wanafanya kazi kumbe, lakini ni majambazi pale alipokuwepo kwanza. Basi yule kijana Justin alimpigia simu na yule mwanamke wake yule wa mwanzo na kumwambia, nashukuru sana mume wako leo ndo anakuja kuniua na kuniteketeza kwa yale yote ambayo niliyokufanyia leo hii, wema wangu ndio unasababisha mimi uniue. Leo hii ndio mnasababisha nyinyi mimi mniteketeze. Justini bado anaendelea kusema kwamba kiukweli siku hiyo ulikuwepo ni siku kubwa sana kwake, na alikuwepo anasema kwamba nilijua kabisa leo ndio mwisho wangu, ama leo mimi na mke wangu ndio nitauliwa, siwezi tena. Basi maaskari wakaja na wakazingira paka pale. Wale watu waliingia paka ndani, walivunja mlango na kunichukua mimi. Walimpiga sana mke wangu. Baada ya kumpiga mke wangu ndipo wakamweka mke wangu sehemu fulani hivi kwenye jiwe na kumuita, bosi, hebu njoo muone hii takataka yake huyu mtu, kabla hujamuua kwanza muue mke wake. Kweli na bosi alipofika paka pale kumwangalia yule mwanamke, alichomoa kisu kile kile alichopigwa nacho na kumuua mwanamke wa Just. Kiukweli inasikitisha sana sana. Justin anasema kwamba alihisi vibaya sana na alijisikia simanzi sana na alishindwa kufanya chochote wala lolote. Yule bosi alimuua mke wake, na ndipo hapo wale maskari walizingira na kufanikiwa kumkamata yule bosi baada ya majibishano mengi ya risasi. Kumbe kipindi hicho chote wale wanajibishana na risasi, kulikuwa na mtu naye alipigwa risasi ya bega, yuko chini amelala. Anakwambia Justini, maaskari baada ya kuangalia anamkuta mtoto wa kike amepigwa risasi, na ndipo hapo Justin alipomwangalia vizuri ndipo alipokuta ni yule msichana ambaye alimfedhehesha na mpaka matukio yote alienda kutokea kwa ajili ya kwake yeye, chanzo ni yeye. Ndipo hapo alipomwambia mkubwa wa maaskari kwamba huyu ndio tatizo, chanzo chake kikubwa ni huyu, hakuna kitu kingine. Kiukweli Justin alichukuliwa pale na alichukuliwa maelezo na yule mwanamke aliyofariki vile vile alichukuliwa na kupelekwa kwenda kuhifadhiwa hospitalini. Baada ya kumaliza msiba, Justin anasema na yule mtu ambaye waliokamatwa, ambaye yule mwanadada na yule mkubwa, ndipo hapo walishtakiwa wote kwa ujumla kwa kushtakiwa kwa kosa, walikutwa na kosa la mauaji, yani wanasema ni mauaji, na kweli walihukumiwa vifungo vya miaka 30 30 wote wawili. Yule mwanamke ndio ambaye kama ni chanzo ama ni sababu. Kwa wewe ambaye unanisikiliza, simulizi yetu ndio inaishia hapa. Simulizi hii jina lake inaitwa Kisu cha Muuaji. Napenda sana kuambia na asanteni sana nyinyi ambao mlioacha muda wenu na kunisikiliza mimi, mkaacha mambo yenu na kunisikiliza mimi. Wananiita Abi Mastori na ndio habari ya mjini kwa sasa hivi. Chao.
Laiti kama ningejua, ama laiti ningejua.